Huyu mwinjilisti siku ya Jumapili ndiye atatawazwa kama mchungaji. Bwana asifiwe. Na tumekaa na yeye tangu alijiunga na kanisa hili miaka 24 ambayo imepita, tangu 2002, na sasa tuko 2026. Kwa hivyo yeye na mke wake waliingia kwenye kanisa hii ya Living Water Ebenezer Fellowship mwezi wa 4 mwaka wa 2002. Wamekuwa nasi hapa for 24 years wakihudumu na sisi, na kwa hivyo wanahitimu kabisa kuendelea na kazi ya Mungu. Hata mimi ni watoto wangu. Bwana asifiwe sana. Maana neno kuwalisha watu miaka 24 sio kitu rahisi. Amen. Kwa hivyo wamehitimu, wana neno ambalo wamelipokea hapa kwenye Living Water. Bwana awabariki sana wanapoenda another level in the name of Jesus. Dear ones, may the Lord bless you. For the purposes of time, I will be very much brief. Amen. Na neno ambalo nataka kuzungumzia leo liliweza kuguswa. Sitazungumzia yale yaliguswa asubuhi. Bwana asifiwe. Maana Pastor John alikuwa hapa na aligusa kuhusu Holy Communion, akasema ilianzishwa na Yesu. Bwana asifiwe. Akasema Holy Communion ni fellowship. Amen. Akasema Holy Communion ni kule kuchukua ule mkate ambao ni mwili wa Kristo na kikombe ambacho ni damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliwahi kugusa mambo mawili matatu manne, nami nataka kuyaongezea deeper. Amen. Very deep. Amen. Ndiposa tuweze kuelewa what is Holy Communion, meza ya Bwana ni nini. Mungu awabariki sana. Ninapozungumzia kuhusu Holy Communion, nitasomewa Mathayo 26, 26 to 28. Mathayo chapter 26 verse number 26 to 28.
Mathayo.
26, mstari wa 26.
Mathayo 26.
Mstari wa 26.
Mathayo 26 mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu." Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Amen. Bwana aibariki neno lake. Turudie neno hilo katika Luka 22 mstari wa 19. Luka, kitabu cha Luka Mtakatifu 22 mstari wa 19.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, "Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Unamalizia 20, malizia 20. Kikombe nacho hivyo.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, "Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu."
Bwana aibariki neno lake.
Wapendwa, nataka kuzungumzia kuhusu meza ya Bwana. Katase ya kuna watu waliniuliza niweze kufundisha kuhusu hiyo meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Na niseme ya kwamba meza ya Bwana ni mojawapo wa ushirika. Bwana asifiwe, ambapo Mungu anatulete pamoja. Na ndiposa mzungumziaji wa kwanza alisoma neno pale katika 1 Corinthians 11:23 kuendelea ya kwamba tugojeane. Bwana asifiwe. Ni ushirika. Amen. Lakini kabla ya hiyo tuangalie vile tumesoma ya kwamba usiku ule Yesu aliyotwaliwa, maandiko inasema aliweza kuwa na wanafunzi wake, na Jesus established communion during the Last Supper wakiwa na wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tumesoma Biblia jinsi alivyochukua mkate. Amen. Akasema mkate huu ni mwili wangu. Amen. Unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana asifiwe. So ule mkate ni una symbolize mwili wa Kristo. Haleluya. Mwili wa Kristo. Kwa hivyo maana mwili wa Kristo tukisomewa Isaia 53 verse 4 and 5, tusomewe kitabu cha nabii Isaia 53 mstari wa 4 na 5.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Katika kitabu cha nabii Isaia, hakika amechukua
sikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Oh my kontarabaebi, amechukua huzuni yetu.
Amen. Lakini tulimdhania ya kuwa
Tulimdhania ya kwamba
amepigwa na Mungu na kuteswa.
amepigwa na Mungu na kuteswa.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu,
alishukuriwa kwa maovu yetu.
na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Oh my rivairi bairida.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepata kupona. Haleluya. Hiyo ni neno linaniingiaga sana, kuona kujeruhiwa kwake. Kabla Yesu aje, huu ni unabii ulikuwa umetolewa na nabii Isaya. Haleluya. Kuhusu jinsi Yesu atakavyokuja na jinsi mwili wake utakavyojeruhiwa ili tuweze kupona. Haleluya. Na jinsi atakavyochukua machukizo yetu na dhambi zetu. Kwa hivyo tunapochukua mwili, tunapochukua huu mkate, Bwana asifiwe, ina symbolize jinsi mwili wa Kristo ulivyopigwa. Na Yesu akasema tuwe tukifanya hivyo kwa ukumbusho. So it is a command in another way for remembrance. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo tunakaa kukumbuka. 1 Peter 2:24. 1 Peter chapter 2 verse 24.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
katika mwili wake juu ya mti,
katika mwili wake juu ya mti,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai kwa mambo ya haki,
tuwe hai kwa mambo ya haki.
na kwa kupigwa kwake tumepona.
Oh God, kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Kwa hivyo wakati tunapokumbuka, tunapochukua ile mkate, Bwana asifiwe, Ina symbolize what? Mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Tunakumbuka jinsi his body was broken. Hallelujah. Jinsi mwili wake uliweza kufanywa nini? Kupigwa. Na ndiposa tunavuja ile nini? Tunafanya ile mkate, tuna symbolize hivyo. Wakati tunapokula inamaanisha mwili wa Kristo jinsi ulivyokuwa ulivunjika ili tuweze kupona. Bwana asifiwe sana. Mkate ambao tunastahili kukula mwili wa Kristo kama kusymbolize, haustahili kuwa na shashu. Haustahili kuwa na nini? Shashu ni nini? Yeast. Hallelujah. Unaweza kujiuliza kwa nini yeast inakataliwa kwenye mwili wa Kristo. Bwana atuhurumie. Hata the first Passover, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wakienda kule Kanani, waliambiwa wasikule ile mkate ambao umefanya nini? Maana walishiriki kwenye Passover ya unleavened what? Bread. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Ilijulikana kama affliction bread. Hallelujah. Maana walijifunga, Bwana asifiwe, kiunoni walikuwa na fimbo. Bwana, walikula the bitter herbs, maana walikuwa wanaenda safari. Mungu alionyesha they were ready for battle. Amen. Na kuenda. Kwa hivyo huu ulikuwa mkate ambao ulijulikana kama affliction bread. Lakini tunapokuja kwa Yesu, hata mwili wa Kristo tunaposhiriki hauna shashu. Shashu ni yeast. Kwa sababu yeast ni hypocrisy. Hallelujah. Shashu ikiwekwa pale ina symbolize hypocrisy, ina symbolize sin, ina symbolize corruption. Hallelujah. Na mwili wa Kristo is a pure and sinless. Amen. Ni mwili takatifu na usio na mawaa na usio na dhambi. Lakini tukiweka shashu, shashu ina symbolize hypocrisy. Yeast, hypocrisy. Yeast, ile shashu corruption, ile shashu dhambi. Na mwili wa Yesu ni pure, ni takatifu, hauna dhambi. Kwa hivyo tunaposhiriki kwenye huu mkate, usiwe na shashu, uwe ni unleavened bread. Blessed be the name of the Lord. Sasa umeelewa kwa nini mkate huu ambao huwa tunatumia hauna shashu? Ni kwa sababu ni mwili wa Yesu, na mwili wa na Kristo is a pure and sinless body. Amen. Lakini tukiweka yeast ni vitu za kuongezea, eh? Dhambi za corruption, dhambi za hypocrisy ni shashu, ina poof the whole down. Ile unga inafanya nini? Maana hypocrisy. Hata hapa kanisani kuna watu wako na hypocrisy. Mungu awahurumie. Tunastahili kuwa na roho imefunguka. Kuna watu wako na sin zingine zinatufanya tufarakane na Mungu, tuondoe hizo. Tunaweza kuwa watu ambao wana corruption. Mungu atuhurumie, tuondoe hizo vitu vyote, tutubu tunaposhiriki kwenye mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba in 1 Corinthians chapter 11 verse 23 tusomewe. 1 Corinthians chapter number 11 verse Number 23.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana iliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hadi ajapo.
Haleluya. Paulo anaandikia wa kanisa la Korintho, anawaambia muwe mkifanya hivyo kwa ukumbusho. Kwa hivyo anamfuata nani? Kristo. Na ndiposa ninasemaga nifuateni mimi kama vile ninavyofuata nani? Sasa Paulo anawaambia kama vile jinsi Yesu alivyosema, mfanyage hivyo kwa ukumbusho wangu. Na kwa hivyo Paulo anawaandikia, anawaambia Wakorintho ya kwamba mnapokutana muwe mkifanya hivyo. Bwana asifiwe. Kwa ukumbusho, kwa ukumbusho. Na ndiposa anasema ile niliyopokea nilipokea kwa Bwana. Maana sasa Paulo anapokea kutoka kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleti jambo mgeni, na neno ambalo hili nawaletea siku ya leo sio mgeni, ni jambo ambalo nalipokea kutoka kwa Kristo na kupitia kwa mitume, maana tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, na Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu ambalo linaunganisha hekalu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hii jiwe linaunganisha kanisa na kuwa hekalu takatifu. Na kwa hivyo mitume Paulo anazungumzia hili jambo wakati tunaposhiriki kwenye mkate huu na meza hii, tunatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana asifiwe. Maana wakati Kristo yuko msalabani, mwili yetu iko na nini? Na nguvu. Kwa hivyo wakati tunaposhiriki tunatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Tunatangaza yale yaliyofanyika msalabani, jinsi mwili wa Kristo ulivyopigwa ukavunjika ili tuweze kupona. Na kwa hivyo wakati tunaposhiriki kwenye huu mkate na kikombe hiki ambacho ni damu ya Yesu, maisha yetu yanakuwa sawa. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Sasa umeelewa ule mkate una symbolize nini? Una symbolize the body of Jesus Christ. How the body of Jesus Christ liweza kupigwa ili tuweze kufanya nini? Na ndiposa huu mkate unakuwa tuna breaking of the breads. Ndivyo kanisa la kwanza lilikaa katika breaking of the breads. Blessed be the name of the Lord. Because when you are breaking the bread, you are unatangaza mauti ya Bwana hata mwili yako inakuwa na nguvu. Blessed be the name of the Lord. Aya, alafu the cup, amen, ina symbolize the blood of Jesus Christ. The blood of the new covenant, the blood of Jesus Christ, the blood of the new agano jipya. Bwana apewe sifa. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Na kwa hivyo kikombe hiki, ndiposa Yesu akachukua hicho kikombe akasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Amen. Hicho kikombe tunachukua wakati huo tunaweka divai. Bwana asifiwe. Amen. Ina symbolize the blood of Jesus Christ. Amen. Tumpigie makofi Yesu. Na the blood of Jesus Christ inaleta the forgiveness of sins.
Amen. Kwa hivyo wakati tunapokula ule mwili wa Kristo na kukunywa kile kikombe, kutangaza mauti ya Bwana hata ajapo, kulingana na kitabu cha 1 Corinthians chapter 11, ya kwamba tunajua ya kwamba hii damu ilileta forgiveness. Blessed be the name of the Lord. Inatukumbusha tutubu dhambi zetu, tujiweke tayari. Amen. Na ndiposa asubuhi ilikuwa tugojeane, kama ukisoma 1 Corinthians 11 ni tugojeane kabla ya kula, tufanye nini? Tugojeane na tu fellowship pamoja, ili tu fellowship pamoja inaleta forgiveness. Kama umebeba mtu unafanya nini? Unamsamehe. Bwana atuhurumie. Haya, kama uko na dhambi unafanya nini? Unatubu. Maana ndiposa ukisoma pale 1 Corinthians chapter 11 kuendelea, inasema mtu ajihoji, ndivyo mtu ajihoji kabla haja kula. Kama wewe umembeba mtu unastahili kufanya nini? Utubu dhambi. Hebu tusomee 1 Corinthians chapter 24 sasa kuendelea haraka haraka for the purposes of time. Chapter 11 ili waelewe.
Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yalivyosalia ni jambo.
Asante. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema tugojeane na mtu awe amekula kwake nyumbani, ili wakati tunaposhiriki tusishiriki tuweze kuhukumiwa. Maana mwingine anakula kwa mchezo, Mungu atuhurumie. Mwingine anakula tu akule hivi tu akicheza cheza na hajui ni mwili wa Kristo ulipigwa, haleluya, ukajeruhiwa ili tuweze kupona. Hapa hakuna mzaha kwa mwili na damu ya Yesu. Bwana atuhurumie. Wakati tunaposhiriki kwenye ule mwili, maandiko inasema tujihoji kwenye ile Holy Communion, ile mwili na damu ya Yesu, ile the holy table, tugojeane ili tukule, tubarikiwe na tuinuliwe. Tukikula na njia nzuri the first thing ambao huwa inatendeka, tukikula na njia nzuri tunakuwa na spiritual strength. Hallelujah. Nguvu za kiroho. Tukikula vizuri tunakuwa na spiritual strength. Tena tunakuwa na number 2, tunakuwa na strength to resist temptations. Hata wakati majaribu imekuja, kwa tuna nguvu, Bwana asifiwe, ya kupenyeza na kuenda mbali, kwa sababu tumeshiriki vizuri kwenye mwili na damu ya Yesu Kristo. Tumeweza kufanyika wana wa Kristo. We are in agreement with the new covenant. Blessed be the name of the Lord. The covenant of the blood of Jesus Christ. So when tukikula vizuri, Tunapata spiritual strength, nguvu za kiroho. Tukikula vizuri tunakuwa na nguvu ya kuresist temptations, ya kwamba wakati temptation inakuja tunastahimili, hatuwezi kwa sababu tuna nguvu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Alafu wakati tunapokula inaleta intimacy. Bwana asifiwe. Intimacy, iye kutembea kiroho kwa ushirika, amen, na Kristo na watakatifu wengine. Haleluya. Maana wakati tunapokula hiyo meza, Yesu anakuwaga hapa. Anakuwaga wapi? Hapa. Na believers wanakuwa hapa. Kwa hivyo tunakula pamoja na Kristo kwa ushirika. Amen. Tunakula meza moja na Kristo. Wakati tunapokula ule mwili na njia nzuri, mili yetu inapona. Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko na Kristo kwenye ushirika. Maana ushirika wa Baba na Mwana na Roho, the Father, the Son, the Holy Spirit. I mean God the Father, the Son, and the Holy Spirit wanakuwa pamoja nasi, na sisi believers tunaposhiriki kwenye ile meza, mili yetu inapokea nguvu ya uponyaji. Tunakuwa na nguvu ya kupenyeza, kuenda mbali, na shida ikija tunaweza kustahimili. Tunakuwa ya kwamba it is a new covenant ya communion. Tunashiriki pamoja na Kristo kwa sababu ni mwili wa Kristo na damu ya Kristo, na washirika wengine tunakaa meza moja na Yesu kwenye ibada takatifu ya meza ya Bwana. Katika ile ibada takatifu ya meza ya Bwana tunaingia kwenye ushirika wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ushirika wa Yesu Kristo pamoja na waaminiao. Tumpigie Bwana makofi mzuri. Na basi inakuwa ni ushirika mzuri wa kukumbuka yale yaliyotokea msalabani, kwa sababu it is remembering Jesus Christ's sacrificial death and the promise of eternal life. Blessed be the name of the Lord. Inakuwa tunakumbuka ya kwamba yale yaliyotokea msalabani yalitokea kwa ajili yetu na kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Amen. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo tumeelewa vizuri, ule mkate unapoombewa sasa si mkate tena, ni ibada takatifu. Amen. Ukiitumia vizuri inaweza kufanya nini? Kuleta uponyaji wa mawazo, wa mwili, wa maisha katika siku za miaka ya usafiri wako hapa duniani. Haya, kukula kile kikombe tumepata kujua ya kwamba ni damu ya Yesu kukunywa kwenye ile kikombe, nayo tunapata nguvu. Bwana apewe sifa. Na tunapata ya kwamba tuna uwezo wa kupenyeza hata kama kuna majaribu, na tuna uwezo wa kukiri ya kwamba tumesamehewa dhambi. Amen. Katika njia ya kutubu na kumwangalia Yesu na kujua tuna tumaini na tumaini la kuingia uzimani wa milele. Bwana apewe sifa. Wapendwa, kuna jambo lingine nataka tuliangalie. Maandiko inasema ya kwamba wakati unapokula, ukikula vibaya, unajihukumu, unahukumu nafsi yako. Na wengine wametumia vibaya, wamekuwa wajinga na hawajiwezi, wamelemaa kwa sababu walichezea damu ya Yesu. Bwana atuhurumie. Haleluya. Kuchezea damu ya Yesu ni hatari sana, maana damu ya Yesu ilitokana na kuteswa kwa Yesu pale msalabani. Amen. Tusomewe Mathayo 27 mstari wa 3 hadi 6. Matthew 27 verse 3 to 6. Nalifaa maandiko yale yamesema katika 1 Corinthians 11:23 kuendelea, ati wengine walikula vibaya, wakashiriki vibaya, Kwenye hii meza wakapata kuwa wajinga na wakalemewa. Ni kwa nini ilifanyika hivyo?
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia.
Yes, ni Mathayo 27 mstari wa 3 hadi 6.
Wakasema, basi haya yatupasani sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu.
Mungu atuhurumie. Judas aliposaliti damu isiyo na mawaa ya Yesu, maandiko inasema akahukumika. Na ndiposa tumesoma 1 Corinthians 11, tumeona wakati unaposhiriki kwenye hii meza ujiangalie sana, kwa sababu unashiriki, ukishiriki vibaya una hukumu ya nafsi yako. Bwana atuhurumie. Na ndiposa inakuwa ni ibada takatifu sana, tunaambiwa tukojeane. Kama mtu ako na njaa akule kwake nyumbani, tusikusanyike kwa hukumu, tuhukumike, tulaaniwe. Bwana atuhurumie kwa kuchezea damu ya Kristo na mwili wa Kristo, kwa sababu ni ibada takatifu, inatufanya tuweze kuwa na ushirika thabiti wa Kristo. Bwana atuhurumie. Kwa hivyo Judas alipochezea damu ya Yesu, maandiko inasema akajihukumu nafsi yake. Hata si mtu alimwambia, alisikia amehukumika. He stood condemned. Bwana atuhurumie. Akaona ya kwamba amehuzunika, amesononeka moyoni mwake, akakimbia. Zile vipande 30 akazipeleka kanisani, hekaluni. Akasema, nimeisaliti damu isiyo na hatia, damu isiyo na mawaa, damu ya Yesu Kristo. Akakimbia kwa maana nafsi yake ilikuwa imehukumika. Akatupa zile fedha wapi? Hekaluni. Nazo wale walipewa hizo fedha wakasema hizi ni za damu, hatuwezi kuweka kwenye kikapu ya. Wakaenda ikanunuliwa nini? Shamba ya kufanya nini? Ya kaburi ya kuzika watu. Maana ilikuwa wakasema hii ni kima cha damu. Bwana atuhurumie. Na kwa hivyo, kwa maana mwili na damu ya Yesu inastahili kuheshimiwa na watu wanastahili kutetemeka na kumwabudu Yesu yule ambaye alituokoa. Maana pale msalabani yale ambayo yalifanyika ni Kristo alipigwa, mwili wake ukajeruhiwa ili tuweze kupona, na damu ikamwagika ili tuweze kuokolewa. Kwa hivyo mtu asichezee wokovu. Wokovu ulitokana na kupigwa kwa mwili na kumwagika damu ya Kristo Yesu. Hallelujah, dear ones. Yohana 5, Yohana wa kwanza 5. First John chapter 5 verse number 7 and 8.
Yohana wa kwanza 5 tuanzie 7 na 8. Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
kwa sababu Roho ndiye kweli.
kwa sababu Roho ndiyo kweli.
Kwa maana wako watatu washuhudiao,
Kwa maana wako watatu washuhudiao,
Baba, mbinguni Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
mbinguni Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na hao watatu ni umoja.
Amen.
Aha, umesoma
7 na 8.
7 na 8. First John chapter 5 7 and 8 inasema, Naye Roho, atuanze 7. Ni 7. For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiyo kweli. Number 8. And there are three that bear witness in the earth, and the Spirit, and the water, and the blood. And these three agree in one. Kwa maana wao watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Bwana asifiwe sana. If we receive the witness of men, the witness of God is greater. For this is the witness of God, which he hath testified his Son. Hii ni ushuhuda. Maandiko inasema kuna watatu ambao bear record in heaven. Blessed be the name of the Lord. Amen. For there are three that bear record in heaven: the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. Na hapa duniani there is a testimony of three: the Spirit, the water, and the blood, which point the truth of Jesus' identity and baptism. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo ndio inakufanya unatambulikana. Blessed be the name of the Lord. In heaven and hapa duniani. Mumenielewa? This is a testimony of truth identity that you belong to Christ if you have these three: the Spirit, the water, and the blood. Blessed be the name of the Lord. Na ni kwa nini wakati Yesu alipopigwa pale msalabani kulitokea nini? Maji na damu. Alipopigwa na nini? Na mkuki. Alipokuwa pale msalabani. Bwana atuhurumie. Haleluya. Ni nini ilitokea? Maji na damu. New birth. New birth. Maana hapo ndipo tulizaliwa. Wakati mtu anapozaliwa, maji huwa inatoka haraka sana. Bwana atuhurumie sana. Amen. Alafu nini ingine inakuja? Damu. So Yesu pale msalabani aliweza kupigwa na mkuki, damu, yaani maji yakatokea na damu ikatokea. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, maji na damu zikatokea, tukazaliwa. Kwa hivyo mtu anaweza uliza, kwa nini tunakataa mtu tunamwambia huwezi kula meza ya Bwana? Nataka kumalizia, huwezi kula meza ya Bwana kama hujafanya nini? Hujabatizwa. Hapa ndipo hiyo swali inakujia. Bwana atuhurumie. Na kama hujaokoka, you are not born again. Ni kwa sababu there are three that bear records in heaven: the Father, the Son, and the Holy. Then there are three testimony of your salvation and your identity with Christ: The Spirit, the water, and the blood. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unakuwa wewe ni Mkristo kamili kwa sababu umeshiriki kwenye the Spirit. The Spirit ndiyo hutestify, Roho Mtakatifu. Amen. Tena maji, Yesu akamwambia katika John 3 Nicodemus ya kwamba huwezi, akamuuliza nini? Lazima uzaliwe mara ya kwa maji na kwa Roho ndio upokee nini? Uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaingia kwenye ushirika. Yesu alipigwa na mkuki kwenye bavu, kukatokea maji na kukatokea nini? Tukazaliwa pale. Hakuna mtoto anazaliwa bila maji na bila nini? Damu. Bwana atuhurumie. Sasa tunaingia kwenye covenant ya the Spirit, the water and the blood. Blessed be the name of the Lord. Na wakati ambapo tunabatizwa as born again, tunapata the new birth.
Tunaenda tunabatizwa. Bwana apewe sifa. That water symbolizes new birth. Amen. Kuzaliwa upya. Amen. It symbolizes you have been redeemed through the blood of Jesus. Hapa wakati damu nayo inamaanisha ya kwamba umeokolewa kupitia kwa hiyo damu ya Yesu na umepata msamaha wa dhambi. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Here the water represents kitu ambacho inaitwa uzima wa milele na hata kusafishwa na hata kukubalika kuzaliwa. Kwa hivyo wakati tunaposhiriki kwenye meza ya Bwana tunastahili kuwa tuna ushuhuda wa mambo mangapi? Matatu. Tumeokoka, we are born again, tusije tukajihukumu. Ya pili, tuwe tumebatizwa. Bwana asifiwe. Kwa maana ni maji na ni new birth. Tumezaliwa na Yesu, tuna identity na Yesu Kristo, tunatambulikana na Kristo yeye mwenyewe. Na ndiposa Kristo alipokuja hapa duniani alienda akabatizwa, amen, na Yohana. Na alipobatizwa, alipotoka kwenye maji ya Jordani, maandiko inasema Roho akashuhudia. Na ndiposa Biblia inasema there are three that testify hapa duniani is the Spirit. Maana Yesu alipotoka kwenye yale maji, Roho Mtakatifu alifanya nini? Alipoenda kwa Yohana ambatize, alikataa, alimwambia mimi nistahili unibatize. Yesu akamwambia fanya hivyo because it is to fulfill all the righteousness. Nibatize tu so that I may fulfill all the, it is to fulfill all the righteousness.
Amen.
Wakati unabatizwa ni kukamilisha ushuhuda kamili, identity with Christ, ya kwamba wewe ni Mkristo, umebatizwa, yani umeokoka, you are born again, umebatizwa, ni yale maji hata yalitoka kwenye ule Yesu alipopigwa, that was a covenant, yani ya mwili na damu, tukazaliwa pale. Alafu number 3, the Spirit testifies. Three be a record in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. The earthly testimony is about ushuhuda wa hapa duniani ni wokovu, kuokoka. Ya pili ni hiyo ingine ya maji, ubatizo, na Roho Mtakatifu ana testify. Unakuwa ya kwamba you are a true, there is, yani wewe mwenyewe uko identity yako kabisa, wewe umetambulikana kabisa kama Mkristo. Blessed be the name of the Lord. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Hiyo nikimalizia, Holy Communion inafanya iwe ni meal takatifu, a sacred meal. Blessed. It is a sacred meal of remembrance of death of Jesus Christ. A sacred meal. Si kitu hivi hivi. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo ukitaka kuwa Mkristo mzuri na uwe na Mkristo kamili, kubali mambo hayo matatu yafanyike katika maisha mwako. Uokoke kabisa, kule kuokoka kuachana na dhambi. Ukubali damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, the blood of the new covenant, ifanye kazi katika maishani mwako, ilete msamaha wa dhambi katika maishani mwako. Pili, ukubali ya kwamba ulizaliwa wakati the water ilitokea kwenye ubavu wa Yesu. Ukubali tena kushiriki kwenye maji ya ubatizo. Maana wakati umebatizwa inamaanisha umekufa na umefufuka pamoja na Kristo. Haleluya. Maana wakati umeingizwa hivi kwenye maji, umeingia, umekufa na Kristo. Wakati unatoka kwenye maji inamaanisha kwamba Umefufuka pamoja na Kristo, ya kale yameisha, umekuwa kiumbe kipya. Mambo mengine inaletwa kanisani ili ya kutuweka nguvu. Bwana asifiwe. Ndio ukienda hata kanisa ingine unasikia hutafanya hivi na hivi kama hujafunga harusi, hutafanya hivi na hivi kama hujafanya hivi. Hawa watu hawakuwa wanafanya vibaya, wanataka uwe Mkristo kamili. Bwana asifiwe. Sasa hivi leo ninawaletea mambo ya Holy Communion, na nimewaambia ni ushirika mtakatifu. Wakati tunaposhiriki kwenye ule ushirika mtakatifu, Kristo huwa hapo. Blessed be the name of the Lord. Nawe believer uko hapo. It is a sacred meal, the Holy Communion, ushirika mtakatifu. Kristo akiwa hapo na wewe ukiwa hapo, na kwenye ile ibada ikifanyika vizuri, baada ya hiyo ibada, hata kama itachukua dakika 30, wengine watakuwa wamepona kwa sababu walishiriki kwenye ushirika wa pamoja. Ndio Biblia inasema tukojeane, wewe na mimi na yule mwingine. Naye Yesu anakuja, tunakaa pamoja na yeye. Wakati ile ibada inapoendelea, unakuta mwingine ameponywa. Haitaisha kama wengine hawajaponywa. Wengine watapokea nguvu ya kuresist temptations. Hata kukija majaribu ya aina gani, Bwana asifiwe, hauwezi anguka. Wengine watapata nguvu ya kupenyeza, nguvu za kiroho za kuenda mbali. Haleluya! Wanaweza kustahimili jambo lolote kwa sababu wana nguvu za kiroho. Kwenye ile ibada ikisema ni kumalizika, wengine watakuwa wameinuliwa kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya! Maana damu ya Kristo ina ulinzi katika maishani mwao. Kama kuna maadui walikuwa wamekukimbiza, wanakuwa wamekatazwa kwenye ile ibada. Bwana asifiwe. Maana kuna redemption na kuna deliverance na kuna ule ulinzi, protection. Blessed be the name of the Lord through the blood of Jesus. Lakini ukiitumia vibaya, maandiko inasema utakuwa umejihukumu nafsi yako. Na wale wamejihukumu nafsi yao, nimekuambia nikimalizia, kwa sababu this is summary, ni kama Judas aliposaliti Yesu akamuuza kwa shilingi 30 ama sarafi 30 ama vile ilikuwa inaitwa wakati huo. Bwana asifiwe. 30. Maandiko inasema alihukumu nafsi yake, akakimbia, akasema nimeisaliti damu isiyo na mawaa, akaenda akajinyonga. Na kabla ya kujinyonga, alienda akatupa hizo kwenye kanisa, kwenye hekalu. Alitupa kwenye hekalu, akasema chukueni, nimefanya makosa. Akaenda akajinyonga. Na wale walipewa wakazikataa, wakasema ni kima cha damu. Wakaenda wakanunua kaburi ya kuzika watu. Kwa hivyo wengine wamekunywa ama wakapateki, wakakula hii meza, wakashiriki kwenye hii meza na njia mbaya. Ndiposa Biblia inasema wengine wamekuwa wajinga, wengine wamekuwa hawajiwezi, wengine wamepata laana kuliko baraka. Bwana atuhurumie. Vivyo hivyo katika wokovu, wapendwa, wacha tuokoke kabisa. Nikimalizia, tumwamini Yesu, tukubali kukombolewa kwa damu ya Yesu, tuache kuchezea Yesu karata. Bwana atuhurumie. Haleluya. Tuache kuchezea nani? Yesu karata. Ni kwa sababu tunapochezea karata, wengine maisha yao yameharibika kwa sababu ya kuchezea karata, kuchezea neno la Mungu na kuona kama ni njia ovyo ovyo. Bwana atuhurumie. Wengine Mungu ameharibu kazi ya mikono yao kwa sababu ya kuchezea wokovu. Wokovu huu ninaongea habari zake wakati tunaposhiriki kwenye ile meza ya Bwana, Inaonyesha the gospel of the cross. Hallelujah. Ile injili ya msalaba. Kile kilifanyika pale msalabani, Yesu alivyopigwa na damu na maji ikapatikana. That is a covenant of the blood and water. The new birth, tukazaliwa pale. Hatukuzaliwa kwa furaha, ni mwili kawa Kristo vile ulivyojeruhiwa. Vile tumesoma Isaya, kitabu cha nabii Isaya 53, ya kwamba alijeruhiwa ili tuweze kupona. Can you imagine mtu ajeruhiwe ili wewe uweze kupona, alafu mtu mwingine aanze kucheza chezea? Tusichezee wokovu wetu. Na ndiposa kitabu cha Waibrania kinasema, je, mtaweza kuokokaje, kuokolewaje msipojali wokovu mkuu namna hii? Maana huu wokovu ulitokana na kumwagwa damu na kupigwa kwa mwili wa Kristo. Kwa hivyo wakati tunaposhiriki, tunashiriki kukitangaza mauti ya Bwana hata ajapo yale ambayo yalifanyika pale msalabani. Na wakati alipofanyika pale msalabani, hapakuwa na mchezo. Ilikuwa ni viboko na kujeruhiwa na mkuki kuchukuliwa na kuchoma Yesu. Kwa hivyo damu hii haistahili kuchezewa, damu ambayo iletao wokovu. Hii damu inastahili kutetemeka, maana inatuosha dhambi zetu. Tunastahili kutetemeka tunapozungumzia kuhusu damu na mwili wa Kristo. Tunastahili kujua ya kwamba jinsi tunavyokaribia mwili wa Kristo na damu ya Yesu ndivyo tunavyopona katika maisha haya. Maana maisha haya yana dhoruba na mawimbi na shida mingi, lakini tunavyokaribia ile damu ya Yesu na ile mwili wa Kristo, basi miili yetu inakuwa na nguvu ya kupenyeza. Hata malaria ikija haituwezi, hata kolera ikija haituwezi, hata COVID ikija haituwezi, maana mwili wa Kristo tunautangaza katika maishani mwetu, jinsi ulivyopigwa tukaweza kupona. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata majaribu yanapokuja hayatuwezi, kwa sababu tunatangaza damu ya Yesu siku zote za maisha yetu. Basi tunakuwa na protection ya Mungu na kunawiri katika maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, tukitaka kubarikiwa, tuinue mwili wa Kristo na damu ya Yesu juu katika maisha mwetu. Haleluya! Ndipo tutaweza kupenyeza na kupita salama katika dunia hii. Maana hii dunia kuna uharibifu mwingi, kuna magonjwa mengi, kuna mateso mengi, kuna mambo mengi yanahitaji Mungu. Kwa hivyo tukubali kuingia kwenye true identity with Christ, tuweze kuokoka, born again, tuweze kubatizwa na tujawa na Roho Mtakatifu, ili tuweze kuwa na ushuhuda kamili kama ule uko mbinguni. Biblia inasema there are three bear record in heaven: the Father, Jesus and the Holy Spirit. The Father, the Word and the Holy Spirit. And the three testify here on earth. The Spirit, the water and the blood. Kwa maana hakuja na maji pekee, lakini alikuja with the Spirit, the water and the blood. This, when you ukiwa na huu testimony, basi wewe unakuwa conformed with God, with a true testimony and identity with Christ. Kama Mkristo thabiti, hata adui akikuja ajaribu kupiga ngumi, haiwezekani kwako, maana kuna hedge, kuna ukingo, kuna ukuta wa moto umekuzungukia katika maishani mwako. Amen. Hallelujah. Maana wewe umelindwa na the holy covenant, the new covenant of the blood of Jesus. May the Lord bless you, dear ones. You are blessed of the Lord. May you stand firm in the true testimony of Jesus Christ. With that testimony of the Spirit, the water, and the blood. Amen. You have true identity With Christ. Wewe ni Mkristo thabiti in the name of Jesus. Kwa maana wewe hutembei kwa dhambi, umeokoka kabisa. And the Spirit testifies. May we stand with our feet in the name of Jesus.